Mheshimiwa Lema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimemaliza adhabu yangu vizuri na nimerudi nimewakuta hamjabadilika sana. Kwa hiyo niwashukuru sana wale waliosaidia kupata adhabu ya muda mrefu, mmewisha sana roho yangu na thamani yangu kupenda haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni bunge la mwisho. Maana yake mwaka huu bunge hili lote tutaondoka twende kwenye uchaguzi. Na kwa miaka 5 ambayo tumekaa hapa ndani ya bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili kama limefanya kazi ya kusaidia nchi zaidi ya kuipamba serikali ni kwa kiwango kidogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajadili taarifa za kamati viwanda na biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa lolote linalotaka kuimarisha biashara katika nchi yake, kitu cha kwanza ni utawala bora uonekane kwa macho. Na sio tu utawala bora, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo utawala bora, utawala wa sheria, demokrasia katika taifa hili imeonekana sio sehemu ama sio pati ya mafanikio ya nchi. Juhudi kubwa sana zinafanyika za kuondoa wapinzani katika uchaguzi unaofuata. Jambo hilo linaweza likafanikiwa, lakini halitafanikiwa na baraka ya vizazi vya taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ule uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayakuibiwa matokeo, uliibiwa mchakato. Mchakato uliibiwa na CCM imeshinda kwa asilimia 100. Mnapiga makofi, mnafurahi. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kuna commitment kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hakuna mpinzani atakayerudi. Unapoongelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara na viwanda, wawekezaji wanaangalia utawala bora ili kuleta biashara ambazo ni sustainable. Unapoongelea viwanda na biashara, wawekezaji na watu wa ndani wanaangalia utawala wa sheria uliothabiti ili kuleta mitaji na kuongeza mitaji katika kujenga uchumi wa nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuimprove biashara katika taifa hili na kuimprove viwanda, kitu cha kwanza cha kuimarisha ni utawala wa sheria ambao mtu yoyote hata utilia mashaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, fakta za utawala bora katika kuamua uchumi wa nchi ni namba moja. Leo Kenya ina wawekezaji wengi kuliko Tanzania. Kenya haina rasilimali nyingi kama Tanzania, lakini wawekezaji wana confidence na Kenya kwa sababu hata mahakama za Kenya za ndani zina uhuru wa kutosha wa kuendo mata za wawekezaji kuliko hata mahakama za nje. Leo Kenya inapokea watalii wengi kuliko Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, watalii wengi kuliko Tanzania. Leo Kenya ina vitanda ziada vya kuliko Tanzania, karibu vitanda 30,000. Ni kwa sababu ya mazingira ya utawala wa kisiasa wa nchi ile. Uhuru leo na Raila wanashikana mkono pamoja kujenga taifa lenye umoja. Leo Kenya huwezi kujua tofauti ya mpinzani na serikali kwa sababu wameamua kujenga nchi. Hapa mpinzani ni mwaini, hata akitoa maoni yanakuja maazimio ya AG leo, yamekuja maazimio leo hapa. Mimi ningekuwa serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la Zitto nilikuwa nalipuuza tu kabisa, ingekuwa ni serikali. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, Zitto ameandika barua tarehe 22 Januari, maazimio ya World Bank kuhusu mtafaruku wa sera ya serikali ya Tanzania ni mwaka juzi. Barua tarehe 22 Januari ya kimkakati leo mnaishikia bango, yanatolewa maamuzi. Mwanasheria mkuu wa serikali anaambiwa aangalie kama kuna kosa la jinai katika maoni aliyotoa kiongozi wa upinzani wa chama cha siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, nachoambia waheshimiwa wabunge na serikali, leo Leo huko mitaani sisi tunapofahamu hali ya kibiashara ilivyo mbaya, tunafahamu jinsi ambavyo watu wanaondoka, mitaji ambavyo inahama, na hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwa sababu ya mashaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, TRA hata wakiongeza kodi kwa kiwango gani, lakini kama taifa halina uncertainty, bado kodi huwa haiendi kwa yule anayefanya biashara, inakwenda kwa mlaji wa mwisho. Lakini leo kuna mashaka makubwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, kupata working permit nchi hii ama business permit nchi hii. Mimi niko Arusha Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi wameondoka kwa sababu ya working permit. Wamekuja wazungu wanataka kufanya miradi, wanaondoka kwa sababu ya working permit. Mimi najiuliza Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu anakuja na investment ya milioni 10, una
Asante.
Dakika bado.
Mheshimiwa Mwilima dakika 5 na Mheshimiwa Bonnah Kamoli dakika 5.
Kwa mahitaji ya nguo nzuri na za kisasa kutoka Uingereza na Uturuki, basi suluhisho lako ni Emmanuel's Elegant Wear. Sisi ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume aina zote. Kwa upande wa wanaume tuna suti kali, mashati original na viatu vya kijanja, na kwa upande wa wanawake tuna suti kali, magauni, pochi na viatu vya aina zote kwa mwonekano wa kitofauti. Usisite kututembelea ofisini kwetu, duka lipo Mikocheni kwa Warioba, Kida Plaza, na maduka yetu mengine yaliyopo Samora na Mkwepu karibu na TRA na Samora NHC House. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 255 222 132 581 au 255 222 111 040. Emmanuel's Elegant Wear, dress well for less.